MCL Digital.
Lakini kama mtu anafanya siasa yake kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zilizopo, hatuna ugomvi nao. Na mara nyingi huwa tunazungumza kama kwa mfano wameomba kufanya mkutano, wakiona wamekataliwa, watamuona RPC, ikishindikana wataniona mimi, ikishindikana wanakwenda kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kutoelewana. Lakini shida, baadhi ya wanasiasa huwa wanaamua kuingia kwenye uhalifu. Sasa ukiingia kwenye uhalifu ni swala lingine, sasa si habari ya siasa tena, sababu ukiingia kwenye uhalifu lazima tutakumbana. Wewe unafikiri kama ni mhalifu polisi atakuacha? Atakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hatuna msigano sana, na wengine wanasiasa wanaelewa. Utaona ni baadhi ya makundi ya watu ambao siku zote wanataka vurugu. Lakini hata wewe unaona kwamba kila siku ile tunakamata wanasiasa. Utaona ni upande mmoja kunakuwa na matatizo. Mtu anakurupuka tu from nowhere, anatuma message watu 30 wamechinjwa, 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 wamechinjwa. Alafu ni mkakati. Sasa wakati mwingine unakaa unasema hii ni siasa au ni nini? Ni tatizo gani hii siasa inasema hiyo? Sasa unataka kuogofya Watanzania kwamba watu wanachinjwa, wanachinjwa, wanachinjwa. Ukienda watu wamekufa, baadhi ya watu kwa sababu ya mapenzi na ushahidi upo. Kuna tabu kidogo kwa wanasiasa wengine. Mimi niwahurumie, niwaombee sana. Na nafikiri wengine waumini hapa, mashehe kama mpo, mwaombee wengine warudi kwenye mstari, wafanye siasa zao, watapambana nao. Na mara nyingi waandishi ni wa habari, niwaambie, kama ni kugombana, wao wanagombana na sheria wametunga wao bungeni, au sio? Mimi kama IGP na timu yangu tunasimamia sheria tu, sheria ambazo wametunga wao wenyewe. Kwa hiyo akiona kwamba hiyo sheria inampa tatizo, waiondoe sheria, kwa sababu mimi nitakamataje kama sheria haiko, sio? Lakini kama sheria ipo nitakushughulikia tu kwa mujibu wa sheria. Na mimi sina ugomvi na wewe. Wewe unagombana na sheria. Na huwa askari na maafisa wanawaambia sisi hatugombani. Kwa mfano swala la usalama barabarani, wewe umevunja sheria, sheria ambayo imetungwa na bunge. Kwani pale una ugomvi na polisi? Wewe unapambana na sheria ambayo mmetunga wenyewe. Kwa hiyo wanawaambia wanasiasa ambao wanaona kwamba labda tunapendelea au tunafanya namna gani, waziondoe zile sheria ambazo wanaona kwamba ni sheria kandamizi. Uchaguzi huko sisi tuko tayari. Maana yake ni kitu cha muda mrefu tumekuwa nacho tunakisubiri pia, kwa sababu unapomaliza uchaguzi hapo hapo unaanza process ya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo tunapomaliza 2015 tukawa tunajiandaa kwa 2020. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri. Na ndio maana napita kukagua, kuona vifaa, kuona askari, kuona wadau gani tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba uchaguzi utakwenda vizuri. Na nitoe wito kwa kweli, mwanasiasa ambaye anajua wajibu wake, anafuata sheria, katiba na bylaws zilizopo, hata gombana na polisi. Tumejionya sana. Lakini mwanasiasa ambaye atakwenda tofauti, hatuwezi kuruhusu wanasiasa mmoja, wawili, tatu wakatuletea vurugu ndani ya nchi yetu. Hatuwezekani. Lakini kubwa zaidi pia kutoa maelekezo ya kutenda haki, kufuata sheria, kutokiuka maadili ya jeshi la polisi na kuelekeza hatua kali zitachukuliwa kwa mtu ambaye atakengeuka. Kwa hiyo kimsingi nimeona wamejipanga vizuri, na nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kilimanjaro. Uhalifu uko chini sana. Uhalifu ambao unajitokeza naona ni wa kubaka uko sana, lakini hii ni kwa sababu unapokwenda na msichana chini ya umri wa miaka 18 makosa haya yanakuwa ni mengi sana. Na pia mauaji haya ya mambo ya kimapenzi na nini, matukio ambayo yanaweza kupungua kwa kushirikisha wenzetu wa madhehebu ya dini, viongozi wa siasa kwa ajili ya kuyakemea. Kwa hiyo kimsingi mnakwenda vizuri, na nimepata taarifa pia wanashirikiana vizuri na waandishi wa habari.
Subscribe MCL Digital.